Yaani trade za namna hii sizipendi kwa sababu na namna ilivyokaa. Sio kwamba sijapenda setup yako, ni namna tu ilivyokaa. Yaani ukiangalia, angalia hapa. Nimechora hii hizi kama liquidity. Sawa sawa, ziko mbili, zipo sehemu mbili hizi. Maana ukiingilia katika hii point unategemea SL ikae hapo. Kwa sababu hii nayo ni valid. Hii. Na sasa hivi gold anarudia mara mbili. Isipokuwa kitu kingine ambacho sipendi kwa sababu hii flow yake unategemea umsell aje huku chini. Sawa sawa. Au msell hapa aje huku chini. But issue inakuja ni kwamba huku chini pia kafunga. Yaani hapa ilitakiwa paache wazi hapa. Lakini ukija kuangalia kwamba kaacha carrier candle katika hii point. Kaacha carrier candle hapa katika hii point hapa. Sasa kama kaacha namna hii manake kafunga huku. Kitu ambacho hata akishuka anaweza ka bounce tena akaja wapi? Akaja huku juu. Yaani hii ikampa nguvu tena ya kuja huku. So hii inaweza nikasema avoid to sell kwa sababu ya namna alivyokaa. Unaweza kujikuta anakuja tena anakuja huku. Kwa mtu aliye buy huku na aliye sell huku, huyu ana unafuu kuliko huyu. Ingawa ni trade ambayo nasema sio trade nzuri ambayo unaweza ukanani. Lakini pia ukiangalia hapa ni kama amevunja, lakini it is a very partial, ni kama sweep of liquidity aliyoifanya katika hii point. Kama sweep of liquidity. Anaweza akaenda but it is not a good trade. Yaani anaweza akaenda kama unavyosema kwamba aende labda aje avunje huko. But ni trade ambayo iko 50-50. Inaweza ikaenda au ikakataa. Kwa hiyo ndo maana nimesema ni sipendage trade za namna hiyo.